Sana TV.
Kwa majina naitwa Sadiki Lenguka, na wingi wa furaha kuwakaribisha ndugu zangu Waislamu akiongozwa na shehe wetu Shehe Hassan Chizenga. Na pia awali ya yote ningependa kumkaribisha au kumpa kiongozi wetu, mwenyekiti wetu, atufungulie kikao chetu.
Kwa jina naitwa Jalala Sadiki, ni kaimu mwenyekiti wa kitongoji cha Masaki. Napenda kwa kupata nafasi hii niwakaribishe wageni kwenye eneo letu, watasema aliyotujia na mwisho wa siku tutashukuru. Kwa hiyo natamka rasmi kikao nimekifungua. Karibuni wa.
Nashukuru mwenyekiti kwa kutuweza kutufungulia kikao chetu, na vile vile na ningependa kusema tena asanteni sana kwa kuja kijiji chetu au kitongoji chetu cha Masaki, tunaita Masaki, iliyoko kwenye kijiji cha Magindu katika wilaya ya Kibaha vijijini. Jamani, ndugu zangu Waislamu, mimi nina wingi wa furaha tena kwa ujio wenu. Huwa tunakutanaga mikoani na huwa tunakuja mikoa mingi, lakini hamjawahi kufika huku. Lakini ningependa kusema kwamba nashukuru sana kwa kuja. Kwanza kabisa ningependa kwenda hapo nyuma kidogo kuelezea mtiririko ulivyokuwa. Kwa kutembea kwangu nimefika kijiji cha Kisaki. Kisaki iliyoko Morogoro, wilaya Morogoro vijijini. Nilipofika pale nikakutana na kikazi, nimeenda kule kikazi. Baada ya kufika kule nimeenda kuwatembelea ndugu zangu walioko pale Kisaki. Nimekutana na msafara wa kiongozi wetu wa kidini wa Kiislamu ambao ndio huyu Chizenga, Sheikh Hassan Chizenga. Nikafurahishwa kwa jambo la kipekee ambalo huwa jamii kama ya Wamasai hawajawahi kupata fursa kama hii. Maana toka nizaliwe mpaka nimefikia umri wa miaka 31 sijawahi kuwaona Waislamu wakija kwenye jamii ambao wanaishi huku vijijini. Lakini nimevutiwa siku hiyo na nikaamua kusilimu. Na hapo awali kabla hiyo niliwahi kufunga kabla sijakuwa Muislamu. Lakini nilipokuwa nikapata nafasi kama hiyo nikaamua kusilimu na kuitikia na kumuunga mkono kwa neema ambayo ametuletea. Jamani, ndugu zangu Waislamu na wote kwa ujumla, wengi wetu Tunaweza kusema ukweli ambao hauwezi ukafichika. Dini nyingi huwa tumewakaribisha toka enzi miaka mingi ambayo wameingia kwenye jamii yetu, hasa Wakristo. Kuna jamii nyingi sana ambao wameshafikiwa, lakini imebakia dini hii pekee ambao hawajawahi kufika huku kwetu vijijini. Na nafurahi sana kupata nafasi huu, na ningeweza kuweza kumruhusu shehe wetu.
Jamani, nawasalimieni kwa maamkizi ambayo ni maamkizi kutoka kwa Mungu wetu aliyetuumba wote sie, ambayo ni amani ya Mungu iwe juu yenu, kwa Kiarabu ambacho ndio lugha ambayo ya dini ambayo mimi naifuata, ambayo ndio hiyo hiyo hata ukimkuta Mkristo wa Arabuni akitaka akusalimie kwa dini yake atakwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza niseme nina furaha kubwa sana Mwenyezi Mungu kunipa nafasi hii. Kusema kweli nina furaha, na nadhani hata nyinyi ndugu zangu wa Masai mkiniangalia mnaona huyu bwana ana furaha. Nina furaha kabisa, wala sio ya uongo. Yaani nina furaha sana kufika hapa leo. Mungu akajalia katika umri wangu kwamba kuna siku kanijalia nimewafuata ndugu zangu wa Masai kwao kule waliko, kwamba Mungu kapanga hilo, mimi nafurahi sana. Na nianze na mazungumzo aliyozungumza Sadiki, namjua kwa jina la Sadiki la mwanzo na mengine yale ya mbele sijahifadhi vizuri. Mara ya kwanza kuonana naye ni katika kijiji cha Kisaki. Kijiji cha Kisaki ambacho kiko huko huko Kisaki huko mbele huko ambako Morogoro vijijini ndiko nilikokutana naye, na nikwenda kuwatembelea Wamasai wenzenu wanaoishi kule hivi hivi tena bila kuwa na taarifa. Nikenda nikamtuma afisa wangu mmoja, nikamwambia wahi haraka, kwambie kuna ugeni wanakuja, kama wanaweza kusanyika wakusanyike. Wakusanyika, tukaenda pale tukazungumza, nikawaeleza maelezo ambayo hapa inabidi niyarudie na nyinyi myasikie. Nikawaambia jamani, mimi niliyokuja ni kiongozi wa dini ya Kiislamu, na dini ya Uislamu kwa elimu yangu mimi ndio dini yenu nyinyi. Yaani mimi naamini kwamba nyinyi wote asili yenu ni Waislamu. Nikamwambia kwa hiyo nimeona kwamba nije niwaambie dini yenu hii, japo ndio hivyo siku zote hakuna mtu aliyekuja kuwakumbusheni hivyo, lakini nije niwakumbushe kwamba hii ndio dini yenu, na ushahidi upo, ushahidi mkubwa tupo kwamba dini hii ndio dini yenu. Sasa niwaambie hilo, alafu niombe radhi, mtusamehe kwa kuchelewa kuja kuwaona, kuwakumbusheni dini yenu kwamba dini yenu ni hii ya Uislamu. Dini ya Uislamu ilivyo, ukitaka ujue dalili ya kwanza kuonyesha kwamba dini ya Uislamu ndio dini yenu, la kwanza ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho ni nyumba zenu na mazizi ya ng'ombe yenu yote nyinyi mnaelekeza wapi? Kerio, si ndio? Sasa nikwambie Kerio, mimi hapa niliposimama hapa jua limetokea hapa, mimi nitaambia Kerio limetokea hivi, limetokea hivi kwenda hivi, Kerio ni hapa. Ni sawa? Mmepatia, nimekosea? Ni huku, ni huku, ni huku. Kerio itakuwa ni kama linatoka na kwenda hivi, Kerio ni huku. Sawa hapa. Kwa sababu sisi tunafanya linakotoka jua, unaweka mkono wako wa kulia unakuwa hivi, unaangalia linakozama jua, alafu unachukua mstari hivi hapa, hapa hivi. Wengine wanaweza kwenda kidogo hivi au hivi, lakini hapa ndio Kerio. Umeona mimi nilivyoijua Kerio hapa? Nimeijua kwa sababu mimi na nyinyi mmeijua Kerio na mimi nimeijua Kerio kwa sababu si wote ni wamoja. Umeona jinsi ilivyokuwa moja? Nyinyi nyumba zenu zote mnazitizamisha huko, kila kitu chenu chochote mnakitizamisha kule. Na sisi tukitaka kuswali lazima tuelekee Kerio. Haya, niambie, sisi na nyinyi tutakuwa ni tofauti? Haya, jambo jingine, mimi kama kiongozi utaniona niko hapa nimeshika nini? Mkono mfimbo. Nyinyi nyote buangalie bwana, kamera yako naona wale watu wote wameshika fimbo, wale wote wana fimbo. Hata mzee naye anaokota kwake pale uione kwamba ipo. Umeona? Hiyo ni sunna ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sunna yake alikuwa anatembea lazima awe na fimbo, na hata akitoa khutba, yani akitoa hotuba yote anakuwa na fimbo. Sisi na nyinyi ni wamoja. Kosa letu ni kwamba tumechelewa kuja kuwajulisheni dini yenu. Umenielewa? Halafu kingine ambacho kinachoonyesha kwamba sisi na nyinyi ni wamoja, mavazi yenu. Japo leo ukiniona mimi nimevaa joho hili na nini na makanzu na hivi, unaweza kusema mbona hatufanani na sisi? Nitawapeni mahali tunapofanana mimi na nyinyi. Nyinyi tunafanana tunapokwenda kwenye ibada yetu ya hija, kufanya ibada ya hija. Umeshasikia kwa Waislamu wanakwenda kuhiji, alhaji. Mtu hawi alhaji mpaka avae kama nyinyi mlivyovaa leo. Tena nitaeleza vizuri namna wanavovaa tunapokwenda hija kwenye nguzo ya tano. Uislamu una nguzo tano. Uislamu una nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni kukubali kwamba kuna Mungu mmoja tu ndiye aliumba kila kitu. Hii miti yote kaiumba yeye, wewe umeumbwa na yeye, kila kitu kimeumbwa na nani? Ngai, si ndio mnamuita hivyo? Ehe, sasa yeye ndiye aliyeumba kila kitu. Halafu yeye peke yake ndio mwenye haki ya kuabudiwa. Yeye mwenyewe kwa cheo hicho, kwa sababu kaumba kila kitu, yeye ndio mwenye haki ya kuabudiwa. Halafu ukishakubali hilo, sasa ukubali pia kwamba Muhammad alioshushiwa hiyo Qurani ndio mtume wake wa zama zetu sisi. Yaani Mungu kwa ukubwa wake akataka binadamu wakitaka kufanya kitu lazima wapewe maelekezo kutoka kwake. Akawa anatuma mitume, anawatuma mtume kwa sababu ametumwa. Anamtuma, anakuja duniani, anaeleza jamani, mkitaka kufanya ibada fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Nataka hili msifanye, nataka lile mfanye. Ili huyu Mungu aliyetuumba sasa hivi akatuumbia vitu vyote hivi, kuna siku atataka atuumbe tena baada ya kufa, halafu hapo baadaye atuingize peponi, maisha mengine mazuri kuliko haya. Kwa hiyo unamkubali Mungu, alafu unamkubali mtume, alafu unaswali swala tano kwa siku, alafu unatoa zaka. Zaka ni kama sadaka fulani kwa ajili Mungu kakupa kitu na wewe wape wenzako na wao wapate. Alafu unafunga mwezi wa Ramadhani ambao Sadiki alisema yeye alianza kufunga kabla hata hajasilimu. Alafu unakwenda kuhiji Maka. Unakwenda kuhiji Maka. Unajua ni wapi Maka? Kerio. Uende mpaka Kerio kwenyewe. Unakwenda mpaka Kerio kwenyewe. Na ukifika kule unavaa hivyo hivyo. Unavaa shuka nyeupe moja juu na nyingine chini. Unafahamu? Halafu wala huvai nguo yoyote ndani. Asilia si ndivyo mlivyokuwa mkivaa? Ndani huku huvai kitu, unavaa shuka tu. Halafu na nyingine umejifunika. Ndivyo ukifika Kerio unatakiwa uvae hivyo, na Kerio ni huku. Sasa nyinyi hamuoni kwamba sisi na nyinyi ni watu wa moja? Umeona? Shuka nyeupe unavaa. Sasa ukiwa katika safari ya kwenda kule hija, ambapo ndio huko Kerio, ukiwa unakwenda kule unatakiwa usibadilishe nguo ukavaa nyingine mpaka umalize ibada ya kule Kerio. Unatoka huku ukiwa umevaa hivyo, halafu unakwenda mpaka kule. Ukishamaliza ibada yote umemaliza, na umechinja kama ni ng'ombe, umechinja kama ni ngamia na nini, na kutoa sadaka nyama yake, unafahamu. Baada ya pale sasa ndio unaweza ukabadilisha mavazi ukavaa haya mengine. Sasa katika mapokezi tuliwasikia ni kwamba nyinyi kuwa kwamba mmebakia katika mavazi hayo mliokuwa nayo, ni kwamba mlikuwa mna safari ya kwenda Kerio. Unaona? Hapo katikati pakatokea mapigano.
Ikawa hamjamaliza ile ibada. Kwa hiyo ikawa ni lazima msivue nguo hizi, ndio maana mpaka leo mnavaa. Umeelewa sababu yake? Sasa tunafanana vitu vingi katika kila kitu. Nyama tunazokuwa, nyama tunaokula ndio nyinyi mnaokula. Zile zile sherehe za Uislamu ndio hizo hizo, ila tu kwa bahati mbaya tumebakia sana kule mjini, baada ya kuja kuwaelezeni. Kwa mfano, wala hatusemi lolote bwana. Nyi Wamasai mnaoa mke mmoja tu ama wengi? Wengi. Sasa mbona mnataka kuingia sehemu muoe mke mmoja tu afu basi? Itakuwa sawa kweli? Sasa kwenye Uislamu inaruhusiwa wanne. Mnaona tulivyofanana? Tunafanana kila kitu. Sasa tukaona kwamba ni vizuri tuje tuwafikishieni ujumbe wa Mungu na tuwaambieni jamani, dini yenu, maana ni dini yenu, sema tu mmeisahau. Tuwarudishieni, tuwaambieni dini yenu na muikubali na tusaidiane kuelekezana namna ya kumwabudu Mungu. Kwa hiyo kuja kwangu hapa, nimekuja hapa baada ya Bwana Sadiki kusema kule tulipokuwa tuko Kisaki kule, akakubali kwamba yeye amekuwa Muislamu, ameupenda Uislamu. Unaona, baada ya kupenda, angalia hii hapa, na yeye kidogo inataka fanana na ile mnavaa shingoni, si ndio? Sisi ni wamoja kabisa. Unaona bwana, yani ndio nyinyi, nyinyi ndio sisi. Kwa hiyo akasema bwana, ambao maneno ameyasema hapa, sisi tunashangaa watu wengine ndio wanaleta dini kwetu, lakini Waislamu hamjaja. Mimi nikampa ahadi, nikamwambia mimi nitakuja kwenu, nitakuja kwenu, na nikija kwenu nitafikisheni ujumbe, na mkinipokea nikapata na eneo, nitajenga nyumba ya ibada, nitawaleteeni mwalimu, na kwa kadiri ya uwezo manufaa ambayo mnayohitaji, kwa mfano kisima, kwa mfano shule ya kuwafundisheni, tutaweka hapo ili tuwarudisheni dini yenu ambayo ndiyo iliyowalea na muabudu kwa uzuri, kwa kufata misingi ambayo haipingani na mila zenu. Mila zenu hazipingani na dini yetu. Kwa hiyo tuje tuwaleteni dini yenu. Hilo ndilo lilonileta. Sasa baada ya kusema hilo, nisiende sana, ni tuingie kwenye mazungumzo sasa baina yangu ninyi na nyinyi. Kama kuna mtu ana swali, kama kuna mtu anataka ufafanuzi, halafu tuende katika hatua nyingine. Tukiona tumepokewa vizuri, mmetupokea kwa uzuri kabisa, basi tutaingia kwenye hatua ya pili ambayo ni kuomba tufanye utaratibu tuweze kupata ardhi. Na hapo kwenye ardhi hapo tukishapapata, mkawa mmetupa ardhi hiyo, basi niwaambie ni la ajabu sana, mtashangaa. Wiki moja mtaona tayari naanza kujenga hapa, mkinikubali. Na ikiwezekana mkinikubali vizuri, kesho mtaniona naanza kabisa kabisa. Baada ya kusema hayo, nitulie sasa. Bwana Sadiki, nikurudishie maiki na mwenyekiti wetu yupo akuelekeze kama kuna watu wana maswali, kama kuna mazungumzo yoyote tuyafanye. Sasa kilichonileta mimi ni hicho ambacho nimewaambieni, na nitafurahi pia kama kutatokea watu leo hii hii wakasema mimi nautaka Uislamu, wakajitokeza, na basi nimlete mwalimu akae na nyinyi, awafundisheni mujue dini na mengine yatafuata. Karibu sana Bwana Sadiki.
Nashukuru sana shehe wetu Hassan Chizenga, ambayo ndio yeye mtu pekee katika niweze kusema katika nchi hii ya Tanzania, kwa maana mikoa mingi tumetembelea, japo huwa mimi huwa nasafiri, lakini sijawahi kuona mtu wenye namna hii wa kuweza kutumia muda wake na kusafiri kuja huku kwetu, ambao kuna jamii ambao wamesahaulika.
katika taifa hili. Kuna mengi ambayo ningeweza kufafanua kwa jamii husika au jamii ya Wamasai ambao pia ni moja ya kabila pekee pia ambao wanatambulika sana ndani ya Afrika ama na nje ya Afrika. Lakini pia tumebaki kuwa watu wa chini hata kiimani, kwa maana walio wengi waliokuja kweli tunao dini pekee ambao wamekuja ni Wakristo, ambao pia kweli walio wengi au sisi wote ni Wakristo. Unavyotuona hapa ndani ya Wakristo kuna madhehebu tofauti ndani, lakini ndio waliowahi kuja, na ndio maana ndio wao tumewapokea, kwa maana ndio waliowahi kufika hapa. Lakini huwa nafurahi sana na wao ukituletea, na kama hivi ujio wako ulivyokuja na mimi nilivyokuwa nimekutana na wewe, nimeona ni moja neema kubwa kwenye maisha yangu. Na nashukuru kwa ahadi yako, uliniambia utakuja kijijini kwangu, ambao ndio hii ardhi ya kijiji changu. Leo umefika kwa uwezo wa Allah, umeweza kufika salama. Kwa bila kupoteza wakati, ningependa mwenye yoyote mwenye swali anaweza akamuuliza shehe wetu.
Asante. Kwa jina naitwa Yankalai Kilima. Kwanza nawapongeza na washukuru kwa ujio wenu. Karibuni Masaki. Hiki ni kitongoji cha wafugaji jamii ya Wamasai. Tunashukuru kwa ujio wenu kwa kupata ujumbe kwa kupitia Sadiki. Kwa sababu ujio wenu hadi umefika hapa. Tuseme kwamba hii sasa kama nyota yetu aliyeng'ara na muoneni hadi umeitikia kwenye kilipu yake au kwenye matembezi yao umeonana. Tunashukuru. Kusema kweli, dini la Kiislamu hakuna mtu anayekataa dini, kwa sababu dini na wote wanaomba Mungu. Kama kuna zebu la Kristo, zebu la Kiislamu, lakini wanaomba Mungu mmoja. Lakini tungeangalia hatujawahi kupata ujio wa Kiislamu kwamba wamefika kwenye eneo la wafugaji sana sana wa Masai, kwamba jamani kuna dini hili naye kama zebu lingine kama Wakristo. Tunaona tu Wakristo ndio wanakuja. Kweli tunavyoenda mjini au vijijini tunaona Waislamu, lakini hakuna ukarimu kwamba jamani karibuni twende tukasali. Je, mtu kama kwa sababu kitu ni imani ikakuingilia, je, utaenda bila kukaribishwa? Je, Mkristo anakuja na kuambia jamani twendeni tukasali Jumapili, unaenda kwa sababu yule kakufata, twendeni tukasali, tunaenda. Sasa tunapenda kwa ujio wenu, karibuni Masaki. Hakuna mtu anayekataa kwenda kumuomba Mwenyezi Mungu. Tunajua kwamba viumbe vyote hai zilizokuwepo katika ulimwengu wote imeumbwa na Mwenyezi Mungu, na ndio anayeomba kwa kila binadamu. Kila mtu anavyoenda anajua kwamba kuna Mwenyezi Mungu, na tunajua kwamba kuna dini la Kiislamu na dini la Kristo, lakini bado hatujatembelewa, na tunashukuru umetutembelea kama shehe mkuu kwenye msafara. Tunashukuru kwa ujio wenu, karibuni Masaki. Na ungeona kwamba umati wote wa Kimasai wapo hapo. Tumepata taarifa jana kwamba kuna ujio anayekuja, tukasema tunashukuru kwa sababu unajua kwamba kila mtu atavyosema kwamba nataka nikaonane na jamii fulani, lazima mtu utaenda kuwasikiliza Na kuwapongeza kutokana wameacha kazi zao, wamefika hadi hapa. Ulikuwa una kazi zako lakini umeisimamisha. Mwingine ana kazi zake lakini akaisimamisha. Ndio nasema kwamba mi kama mimi nashukuru kwamba karibuni. Na nasema kwamba karibuni.
Na mimi kwa jina naitwa Babai Langasi. Jamani, karibuni. Shehe karibu. Isikie tumekuja nyumbani. Mimi unajua kitu chochote kikiwaga bado kigeni kinakuwaga kama kinaugiza fulani, lakini wakishakuzoea kitu chochote kinakuwa kizuri. Kwa maana kwanza mimi naongea, maana mimi ni muwazi. Hapo hapo sasa hivi mlivyokuja, kwanza kwa mfano kwa upande wa kina mama wetu ni kitu kama wanaogopa. Hawajawahi kumuona Muislamu. Yaani hapo kwanza sasa hivi mlivyojitokea na kofia hizo, wenyewe wanaogopa kabisa. Unaona? Maana unajua siku yoyote, kila siku ukiwa unatembelewa labda na jamii fulani. Maana mfano kama humu sana sana huwaga wanatembelewa na labda wazee wa Kristo. Wanakuja watu wengi ni Wakristo. Na wenyewe walikuja kuomba sehemu kama hizo, tumewapa, wamejenga kanisa. Kwa hiyo wenyewe walikuwa wanajua tu dini moja nzuri ni la Kristo. Waislamu ukiwasikiliza hata Waislamu kusema kiumbali, wanasema ni watu wagaidi, watu ambao hawacheki cheki na watu. Unaona? Kwa hiyo yani hapa nasikia shehe. Yani hata hapa tulivyosema leo tunawasubiri Waislamu. Kuna tu wengine wanakuja waje waone Waislamu, lakini haijawahi kutokea hata siku moja. Lakini mimi nachowaambia jamii yangu kwamba madini sasa hivi ni mengi. Lakini ukiangalia kiundani kabisa, watu tu binadamu wanaongea, lakini Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja tu. Kwa hiyo hata mimi nasema karibuni, karibuni sana. Kama Mungu akipenda hicho kitu ambacho unasema utapata. Na kwa leo ndio maana mimi nimeongea kwa uwazi, bado watu wanaogopa ogopa, Waislamu leo hawajawahi kuwaona Waislamu, wanaonaga tu kule. Kwa hiyo leo Mungu naye kafanya fanya tu miujiza yake leo na Waislamu na wame. Na hata sasa hivi hapa leo bado utakuta watu wachache. Siku nyingine wakishakuzoea, wakisikia yule mzee leo anakuja, ndio utakuta watu wengi wameshakuzoea. Kuna wengine wanajua Waislamu kwamba nao hawana shida, ni watu tu. Naona. Lakini sana sana sisi baadhi yetu huku tumewazoea, hasa hasa wakina mama. Yani hata sasa hivi wanaona leo kama maajabu. Hawajui kwamba na nyinyi mmekuja tu, mna neema kama wale, mna mioyo mizuri kama wale, mnacheka na nyinyi kama wale. Alafu Muislamu ni Muislamu, Mkristo ni, lakini ni Mungu ni mmoja, ila wanakuwaga kidogo wamezoea Wakristo. Kwa hiyo nyinyi karibuni, sisi tunajua mmekuja kwa mazuri. Wakina mama nao watawazoea. Mwisho wa siku atakuwa anasema mzee karibu maziwa, wameshakuzoea. Ila kwa sasa hivi bado wanaogopa kweli kweli Waislamu. Wana wasiwasi kweli. Lakini mwisho wa siku watashangaa kwamba kumbe hawa nao wanakuaga tu hivi. Kinakuwa kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nilivyosimama hapa, karibuni sana. Mjenge mazoeano na watu, hawana tatizo. Kwa hiyo jamani, karibuni, hata pamoja mmetoka mbali. Tulikuwa hatujuani, lakini leo ndio mwanzo wa kujuana. Mwisho wa siku, siku nyingine mkianza kuja, najua anakuja mzee nani, tunakutaja jina sasa. Mzee Chizenga anakuja. Ila hapo tulikuwa tunawasubiri Waislamu tu. Waislamu tu. Waislamu tu. Ila siku nyingine ukianza kuja, tunajua mzee Kizenga anakuja na ugeni wake. Sasa siku hiyo ndio utapata sasa watu wengi tumeshakujua. Leo ameshakuona ni mzuri, unacheka vizuri. Moyo hauna shida. Kwa hiyo Mimi niishie hapo. Ni karibuni sana. Ni kujenga tu upendo na watu, kila kitu kitakuwa kizuri. Haya, asante.
Na mimi naitwa Mtenda Ndemo, ni mzee wa kitongoji hiki cha Masaki. Na mimi kama walivyozungumza wenzangu kwamba karibuni sana, na sitakuwa na mengi ya kuzungumza kwa sababu wengi waliosimama wamezungumza, na kama vile mlivyoambiwa kwamba tumewawekeni sehemu na tunasema karibuni sana. Hata kama bado hatujawazoea, lakini tutawazoea tu, kwa sababu hata kama wanaogopa wakisema hawa ni Waislamu, lakini si wanaona kama watu hawa ni watu kama sisi. Kwa hiyo watakuwa na kila mtu na dini yake, lakini Mungu ni huyu mmoja, na tunawakaribisha sana.
Mimi naitwa Yakobo Ndemo.
Sogeza mdomo.
Naitwa Yakobo Ndemo.
Sogeza tena. Yakobo Ndemo.
Ndio.
Ndio.
Ni mkazi wa kijiji cha kitongoji cha Masaki.
Ndio.
Lakini mimi nipo kwa shehe kaka yetu umetuchelewesha sana. Kwa sababu leo mimi ndio nagundua kwamba sisi na Waislamu kumbe ndugu. Lakini wewe ndio umetuchelewesha sana. Kwa hiyo kwa vile leo umekuja, itabidi tuamshe twende kwa haraka tuamke kwa sababu umetuchelewesha sana. Ndio. Ndio mzee. Lakini hiki kitongoji hiki kwa kweli ile moyo wa kusema kwamba sijui wapi na wapi, mimi kuanzia hapa kwanza ningekabidhiwa hata hiyo nguo. Mimi niko tayari. Ndio.
Naitwa Michael Pendesa na mimi ni mzee wa Masaki. Kwa kweli tunasema karibuni sana, kwa sababu mtu unapotaka kitu lazima uwe karibu na watu. Kwa kweli aliposema mjumbe huyu umetuchelewesha kweli, sababu hizi nguo tunasofaa hizi ni nguo za Kiislamu kabisa, na sana hizi nguo ndio wanasofaga Waislamu. Sisi tuko pamoja na nyinyi, karibuni sana.
Anyor naleng kulo tung'anak etabolua Enkai peeponu enikitii.
Anafurahi sana kwa ujio wenu, kwa Mungu alivyowafungua kuja kwetu.
Enkai naata esipata naata nkoitoi pookin. Pee kibolunye siyiok Irmaasai toonkoitoi pookin amu kitabolunye te kanisa nikibolunye tiatua Silamu.
Mungu wetu ameamua kutufungua kupitia njia hii. Anafurahi sana.
Amina.
Asante mama,
Mwingine
Ayo duo ntoliki. Atejoki nchukuru taa kulo wageni likinoto tenkolong e taata.
ana wingi wa furaha kwa ujio wa wageni wetu kwa leo.
Ilo nji eewuo nitu kiyiolou maana enye naeunye enewueji amu kiyieu nifafanuaki yiok matayiolo siyiok entoki nayawua enewueji matayiolo.
Ila bado hatujajua kipi kilichowaleta, na tunategemea utueleze vizuri kile kilichokuleta leo hapa.
Amu tadua kulo tung'anak naa iltung'anak oomon toonkonyek, mee iltung'anak le kawaida, mee iltung'anak laisi oitembeleakita iltung'anak. Nekiyieu tenkolong e taata naa enikiyiolou ina toki e muhimu naba enaa nayawua meetu ena kitongoji.
Kwa maana hawa watu sio rahisi kuja hawa watu. Ina maana tungependa ufafanuzi wa uliokamilika, kwa maana sisi hatujawahi kuwaona na maana nyinyi sio rahisi kuja.
Tunaona tu kama hajakuja na kitu ambaye sio kitu ya kawaida, umekuja na kitu ambaye muhimu na sani anaweza kujilinda sisi wafugaji.
Hiyo umeelewa.
Vizuri sana mama. Mungu akubariki. Vizuri.
Nasi pia tunafurahi kwa ujio wenu leo.
Kiata oshi ildinii pookin tenakop kake mikiata Silamu.
Huwa tuna dini zote lakini hatujawahi kupata Waislamu.
Nchoo ninye kiure tukul amu ejoitoi iltung'anak ambaye osakuti oldini lenche.
Pia kwanza tunawaogopa, maana tunaambiwaga huwa nyinyi mnaloga.
Kwa hiyo kiure taduo tukul kake tenemu neponu aifundisha yiok nikiyiolou enejoito nikiaku tenebo.
Ila huwa mkija mkitufungulia vizuri na kutueleza, tutawaelewa vizuri
Nikiaku tenebo pookin.
na tutakuwa pamoja wote.
Sana kwa niaba ya wenzangu niliokuja nao, na mmekuja na watu wengi, mmekuja na kina mama takriban kama 6, na mmekuja na kina baba hao, na siku nyingine nitakuja na watu wengi zaidi. Nitakuja na watu wengi zaidi, tutakaa, tutakula pamoja. Unaona bwana. Na pia mkishatuonyesha hiyo eneo na tukaandika maandiko kwamba hili ni eneo la kijiji la Wamasai, lakini litaendeshwa Kiislamu na taasisi yetu ambayo tumekuja nayo. Kwanza mimi ni kiongozi mkubwa sana kidini. Yaani sikutaka kutaja cheo changu, lakini cheo changu mimi na mufti ndio kiongozi mkuu wa Waislamu wote Tanzania. Mufti yule ana watu 10 kama 20 ambao ndio wanaomsaidia mawazo. Akitaka kusema neno akasema hebu waambie watu huko, naambiwa mimi ndio niseme kwa niaba ya mufti. Kwa niaba ya mufti mimi ni mzungumzaji mkuu wa mufti na ni katibu wa baraza la ulama BAKWATA Taifa. Kwa hiyo ni kiongozi mkubwa. Yani sio sana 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 sana. Kwa hiyo kwanza mlifahamu hilo. Na kabila Mzigua, Wazigua ni Wahandeni, na Handeni kuna Wamasai wengi nawajua. Ni nyinyi, sio kwamba nawaona leo, bali tumewahi kuishi wote kule. Lakini pia Mwenyezi Mungu anatoa zawadi kwa watu wake wengine, na mimi Mungu kanipa zawadi ya kujali watu. Hasa ukiwa mtu wa chini, mimi ndio nakujali zaidi. Na ndio maana nafsi yangu imenituma, kwa nini ndugu zangu wa Masai nisiwe karibu nao? Na nyinyi sio Wamasai wa kwanza kuwaendea, ni wengi. Mwaka 2006 nimekwenda Sangasanga hapo Mvuha, na pale nikakaa nao, na nilikuwa na kijana wangu huyo ambaye aliwasalimia Kimasai, umemwona amechangamka ule. Huyo hapo nilimpeleka pale akakaa nao na wakasilimu sana wengi. Kama nilivyosema, wakishakujua tena, ikawa mimi kila siku ninayokwenda basi watoto wanasema mimi nataka kasilimishwe na mzee mwenyewe. Kwa hiyo siku nikija wanapanga foleni na wasilimisha hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi mkiuliza kwa nini nyinyi mmekuja wenzenu hawaji, mimi moyo wangu umeumbwa kuwapenda watu wa chini. Watu wakitengwa, mimi hao ndio wenzangu. Watu wakifanywa kwamba hawana maana yote, mimi hao ndio nitakwenda kukaa nao. Mungu ndivyo alivyoniumba. Ndio maana nimekuja kwenu. Lakini pia nimekuja kwenu kwa kujua kwamba akina mama, kama nilivyosema, nimekuja kwenu kwa kujua kwamba nyinyi asili yenu ni Waislamu. Yeye asili kabisa ni Uislamu, la sivyo tusingefanana katika hivi vitu nilivyovitaja. Kerio ndio huko kumi ninakoswali na nyinyi ndiko mnakoelekeza nyinyi. Haiwezekani. Mavazi yenu mnayovaa nyinyi ndio hayo mavazi nikienda kufanya nguzo kubwa ya Uislamu ya hija lazima nivae kama nyinyi. Na bahati mbaya sina hizo picha tumekuziandaa hapa, ningeonyesheni tunavovaa. Unajua, ngojeni niwapeni tafsiri ya vazi lenu ambalo watu wengi hawajui. Sisi tunapovaa vile kule, kweli hapa nina kofia, lakini nikienda kule na kwenda kwa Mungu kufanya ibada, lazima nivue ukubwa wangu wote uwe haupo. Lazima nifanane na wengine wote walioko pale. Kwa hiyo hii kofia sivai. Unaona bwana? Hii kanzu sivai. Kila kitu sivai. Sawa? Na navaa tu shuka mbili ili tufanane wote, ili kuonyesha binadamu wote ni sawa. Kwa hiyo nyinyi mmedumisha ile mila ya kwamba binadamu wote ni sawa, hakuna mkubwa. Unaona? Sasa dini yenu ndio dini yetu. Kwa hiyo kama unaniuliza cha nini kimenileta, kwa nini nije? Nimekuja niwaletee dini yenu, niwakumbushe ukweli ambao upo Kwamba hii ni dini yenu. Sawa, mnanisikia kina mama? Hilo ndio lilonileta. Ama haya mambo ya kuambia wazee wakubwa kama hawa, niwaulize, walipokuwa na umri wa miaka ndio kwanza ni morani, walisikia habari ya ugaidi kwa Uislamu? Ilikuwa hakuna. Mnanielewa? Uislamu umeanza zamani sana, lakini neno la ugaidi limekuja juzi, halikuwepo. Kwa Uislamu na ugaidi vitu viwili tofauti, isipokuwa kuna watu kiulimwengu huko ambao walitaka kuitawala dunia na kuuharibu Uislamu, wakawapa silaha watu, wakawaambia wao, nyinyi Waislamu nyinyi fanyeni hivi na hivi, wakafanya fujo, wakauchafua Uislamu. Lakini kwa kawaida Waislamu ni watu wa amani, na hamtopata mtu wa amani kuliko sie katika dunia. Yani naweza kujinaki, na lau kama anaweza kuja si hatushindani, lakini lau kama angekuja mtu wa dini nyingine yoyote akakaa hapa sema thibitisha kwamba nyinyi Waislamu ni watu wa amani, nitamwambia Waislamu wameingia Jerusalem wakakaa pale na kwa na amani miaka chungu mzima. Wameingia Spain, hamwijui hiyo nchi, wamekaa miaka 600 na Wakristo walikuwa wako pale pale na watu wa dini nyingine wanaabudu kama kawaida. Lakini siku walipopinduliwa wakaondolewa, na Uislamu nao ulifutwa kabisa. Sasa tukitaka kuuliza ni nani ambaye ni mtu wa amani, utakuta kwamba Muislamu ndio wa amani zaidi kuliko dini yoyote nyingine. Umenielewa? Kwa hiyo dini ni dini ya Mungu ya kweli. Umefahamu? Na hili swala jingine ambalo limesema, yale ni maneno tu. Ukitaka unani hii wanasema ukitaka methali moja inasema ukitaka kumuua nyani au unataka kumpiga mbwa, mpe jina baya. Mbwa koko huyu. Kwa hiyo watoto watachukua mawe watampiga. Ukishampa jina baya ukishampa jina baya, basi sasa watu wanakubali kumpiga. Lakini Uislamu ni dini ya amani kuliko, na wala huo uchawi ambao yale ni matusi tu wametutupia. Bali mimi nataka niwaambieni, Mungu akiajieni mkaingia kwenye Uislamu, mkateja mkajifunza maneno ya Uislamu, mchawi hakuwezi. Uchawi wowote ambao unaweza kutokea haukufai. Na hapa niwape faida moja ambayo iko katika dini. Mfano, kuna sura moja hivi sasa nikitaja mtaona ndefu sana, lakini baadaye mtakuja kuishika mkianza kuwafundisha itakuwa nyepesi. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ni maneno ya Kiarabu, sio ya Kiswahili. Qur'ani imeshuka kwa lugha ya Kiarabu. Sawa. Mtu akigongwa na nyoka ukasoma ile pale, sumu haitembei, inasimama. Sasa huo ni uchawi, ni uganga? Uganga sio uchawi. Unaona bwana? Sio uchawi. Na kuhakikishia niwaambieni ili uweze kujua dini hii ina namna gani. Nitatoa mfano na unanihusu mimi mwenyewe, nisiseme mtu mwingine. Nilipokuwa mdogo nimekwenda kuoa. Nilipokwenda kuoa, mnasikia mama, hamna uchawi kwenye Uislamu, bali kwenye Uislamu kuna nguvu ya kuushinda uchawi wote. Uchawi wote unashinda. Ngoja leo mkitaka nyinyi wenyewe, hata ili neno nitakalisema ambalo litakuwa jepesi, mkiweza kulishika lifanyeni kazi. Nyinyi fanyeni kazi tu. Leo hii mnaambia nataka nione kweli yale maneno ni kweli kwamba Uislamu ni dini ya manufaa, dini ya kuondoa matatizo, kuwatibu watu, kuondolea shida watu. Kuna neno moja linasema bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi rahmani rahim, maana kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Si maneno ya kawaida hayo, lakini amemtaja Mungu ambaye yuko katika Uislamu. Mimi nilipooa nikakaribishwa chakula nyumba moja. Ile nyumba kumbe vile ni kwa ndugu yangu, lakini yule kumbe vile hakupenda mimi nioe. Akanitengenezea chakula akatia na uchawi ndani. Mimi sikujua kama ni uchawi. Sasa Uislamu unasema ukitaka ule kitu kwanza sema bismillahir rahmanir rahim. Kila unachotaka kufanya, unataka kupanda kwenye basi sema bismillahir rahmanir rahim, ingia. Unataka uanze kwenda kuchunga na fimbo yako umeshika, bismillahir rahmanir rahim. Chochote kitaka sema, sema bismillahir rahmanir rahim. Mimi nikakaa pale, chakula kimetengwa, lakini kwa bahati mbaya nikasahau, nikachukua tule tonge nikalifinyanga nalipeleka mdomoni.
Bila ya kusema bismillahir rahmanir rahim. Juzi kwenye darasa nimesema ni mtu mmoja, lakini leo naelezeni ni mimi mwenyewe. Nikapeleka litonge nikamega, nikatia mdomoni. Alafu nimeshatia mdomoni nikakumbuka sijasema bismillahir rahmanir rahim. Nikasema bismillahir rahmanir rahim. Nikaendelea kula, nikamaliza. Usiku nilipokuja kulala nikaletewa ndoto kwamba kile chakula ukikiangalia kwenye sahani ni chakula, ukikishashika mkono kinageuka nge. Kwa hiyo nikamchukua yule nge, anafanya fanya hivi, nikamtia mdomoni. Kumtia mdomoni nikakumbuka kusema bismillahir rahmanir rahim. Niliposema tu yule nge akapotea, kikabadilika kikawa ni kile kile chakula, nikala mpaka mwisho, kwa maana kwamba nimeokolewa na bismillahi arrahmani arrahim. Neno moja fupi tu. Kwa hiyo Uislamu ni kiboko ya uchawi. Halafu niwaelezeni kitu kimoja, kitu ambacho nitachowapa ambacho ni cha dhati, ni kufanya wewe uwe na ukaribu na Mungu. Yaani wewe mwenyewe utakuwa na ukaribu mkubwa na Mungu wako, kiasi kwamba ukitaka kitu chochote unapata. Hawa akina mama hawa mnawaona hawa nawafundisha kule Dar es Salaam. Kukawa kuna neno moja ambayo nimewafundisha, mjue kwamba mkishakuwa Waislamu hivyo ndivyo mtakavyopata, wala hamshindwi kitu. Yule atakuwa Muislamu wa kweli kweli hawezi kuogopa chochote duniani, wala hawezi kudhuriwa kijingajinga lolote. Elimu nyingine itakuja kwamba dunia sio pepo, dunia sio pepo. Pepo tutakuja kuipata baada ya kufa, sawa? Sasa hapa lazima kutakuwa kuna mitihani, unaweza kupata mitihani, lakini ukikasirika mtihani wote unaondoka, haukai, hauwezi kusimama ukiwa Muislamu ulioshikamana na Uislamu. Mama mmoja miongoni mwa mama hawa alilima mpunga wake. Hiki ni kisa nakitoa cha juzi, sio cha zamani, cha juzi tu. Amelima mpunga wake. Alipolima mpunga wake akawatuma watoto, nendeni mkavune ule mpunga. Kwenda kule ile kutokeza tu, akaona watoto wale wakakumbana na nyuki wengi, vua, wakakimbia. Wakaenda kwa mama, mama, hatuwezi kuvuna ule mpunga, hatuwezi. Kwani wanangu, mimi nimelima ule mpunga kwa ajili ya manufaa, mnasema hamwezi, sasa tutakula nini? Nendeni nyi watoto. Akamwambia hapana. Anasema lakini shekhe wetu, shekhe wangu akikusudia mimi, mbona alitufundisha neno kwamba ukiingia shambani kwako au kwenye shughuli yako au sehemu yako ukisema maneno haya hakuna kitu cha kudhuru? Ambayo ni maneno gani? Angalia alivyokuwa mafupi. Masha Allah la haula wala quwwata illa billah. Masha Allah, alitakalo Mungu huwa, hapana nguvu wala uwezo, vyote vinatoka kwa Mungu. Angalia maneno hayo yana ubaya gani? Masha Allah, alitakalo Mungu huwa, hapana nguvu wala uwezo ila ule utokao kwa Mungu. Kwa Kiarabu masha Allah la haula wala quwwata illa billah. Hebu someni kidogo nyuma yangu. Masha Allah la haula wala quwwata illa billah. Masha Allah la haula wala quwwata illa billah. Allah Allah illa billah Allah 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 la quwwata illa billah. Msikia maneno yule bibi huko mwenyewe nyumbani kwake. Sijamwambia mimi nyuki wanapigwa na hiyo, lakini nasema kama hivi wewe leo ninakueleza haya ukatoka tena nakupa, hata ukakutana shida alafu ukasema mbona mmeyasahau, kwa maneno yale nataka hili joka linalotaka kunipata liondoke lishinde. Na kuhakikishia leo hii ukiwa unarudi kwako nyumbani ukakutana na tatizo ukasahau maneno yangu niliyoyasema, ukasema kwa maneno ya yule shekhe hili dude liondoke, litaondoka, na kuhakikishia. Na atakaye Mungu akipenda anaweza kupitisha mitihani hiyo. Nikirudi mara pili utaambia mimi nilifanya kweli ikawa kabisa, yani sina shaka. Sina shaka. Ndio dini sasa. Yule mama akaenda mpaka pale, mimi nakwenda mwenyewe. Akaenda mpaka kwenye ile shamba. Alipofika kwenye ile shamba, kuangalia hivi, kweli nyuki wamekuja. Uwe, akarudi nyuma. Alipotaka kurudi nyuma, mnajua kitu gani kilitokea? Akawa anasikia sauti. Kwa sababu mimi ninavyozungumza hapa Mungu yupo.
Na Mungu mahali popote yupo. Anasikiliza, akasikia sauti inamwambia ukitaka kuvuna utavuna, lakini kama mwenyewe kama unataka urudi nyumbani rudi. Akasikia sauti ya pili, akaamua kuingia shambani. Ila anakwenda, nyuki wakaanza kumkimbia yeye. Wanamkimbia, wanamkimbia mpaka wanaingia kwenye shimo lake. Akavuna mpunga wote mpaka akamaliza. Mwalimu wangu huyu hapo unamwona huyu. Yeye wakati anafundisha wale wanafunzi wa Sangasanga, walipoteza ng'ombe wao. Walipopoteza ile ng'ombe, sijui ni ndama si ng'ombe, ikawa sawa wanamtafuta watampataje. Wakakumbuka mwalimu wetu sana tufundisha kulu Allahu kule maneno fulani, ngoja tuaseme, alisema tukiyasema tutampata. Wakafanya hivyo, walimpata wakumpata? Wamempata. Kwa hiyo huo ndio Uislamu, ni njia ya kusaidia kuyashinda matatizo yote. Hakuna kitu kama, ila mtu akitaka watu wakuchukie atakupa jina baya, wachawi, sijui nini, wala bali ukitaka ushinde uchawi duniani kuwa Muislamu. Mmenielewa? Kwa hiyo hii ndio dini. Nimekuja kufanya nini? Nimekuja kuletea dini nzuri ili mkiwa na shida iwasaidie, matatizo yawatoke. Sawa eh? Mmenielewa? Haya.